Gen Men.
Let's go.
Do it for the many.
Ni kupitia Dramatic album ya The Game ambayo kuna single alitoka kumshirikisha NBA Youngboy, single inaitwa OPP, na haikuwa hivyo. Na ukumbuke tangu mwanzo album hii ilitakiwa kuhusisha kuwa na jumla ya tracks 31, lakini single hii ya OPP haikuwepo, na single nyingine ambayo iliondoshwa ni ile ambayo alimshirikisha marehemu Nipsey Hussle. Na taarifa ya single OPP kuondoshwa kwenye hii album yalikuwa ni masuala ya kifedha, ambapo uongozi wa NBA ulihitaji kiasi kikubwa sana cha fedha, takriban dola 300,000, lakini The Game hakuwa tayari kutoa kiasi hicho cha fedha, licha kuwa NBA tayari alikuwa amekwisha kuingiza verse na kudai kuwa yeye huwa amlipishi rapper yoyote ama artist yoyote ambaye anashiriki kwenye kazi yake, so akawa ameamua kuiondosha hiyo single kwenye hiyo album. Na sio hivyo tu, chanzo ambacho kilipelekea single ambayo alikuwa amemshirikisha marehemu Nipsey Hussle itwayo World Tours ilitajwa kuwa kaka yake, yani kaka marehemu Nipsey Hussle, aliomba iondoshwe. Sasa kuna hii interview ambayo amefanyiwa The Game na kumzungumzia in a positive way rapper NBA Youngboy Never Broke Again. Hii ni kutokana tu na era sasa, hasa mashabiki ambao wana umri kuanzia miaka 18 kudai kuwa rapper huyo mwenye umri mdogo sana, miaka 22 tu, ya kwamba ndiye Tupac kwenye era ya muziki wa sasa. Na kwenye haya mahojiano sasa The Game akamzungumzia na kusema kwamba ni kweli inawezekana Young Boy akawa Tupac kwenye generation ya sasa. Nini kutokana tunakuwa watu wengi ambao wanamshabikia ama mashabiki wa muziki wake ni watu ambao wana umri mdogo sana na maybe hakupata nafasi ya kuona makubwa ambayo aliyafanya Tupac way back, lakini kwa sasa wao wamezaliwa ama wapo kwenye era ya hiki ambacho anakifanya Young Boy. Hakuishia hapo, pia The Game akafanya comparison juu ya makubwa na eras mbalimbali ambazo walizifanya upande wa mchezo wa kikapu, namzungumzia Michael Jordan, lakini pia Kobe Bryant na LeBron James, na kusema kuwa hao wote wamekuwa kubwa kila mmoja katika era yake. Yani Michael Jordan alifanya makubwa kwenye era yake upande wa mchezo wa kikapu, akafuata Kobe Bryant na pia LeBron James kufanya makubwa kwenye era ya sasa. The Game akasema kuwa Young Boy anafanya makubwa sana ndiyo, lakini hawa mafans ambao wana umri mdogo sana hawajui kile ambacho alikifanya Tupac, kutokana kuwa hawakuwa hai, hawakuzaliwa kipindi ambacho yeye alikuwa akifanya muziki, kwani ni tayari miaka 26 imekwisha kupita tangu afariki, na wao wana umri mdogo kuanzia miaka 18 na wanastahili kusema kwamba Young Boy anafanya makubwa ama ni Tupac kwenye generation ya muziki wa sasa. Hakuishia hapo, akasema kwamba yote ya yote ni kutokana kwamba ndipo. Hakuishia hapo, akasema kwamba mafans wa sasa ambao wanamshabikia sana Young Boy Never Broke Again kutokana kuwa ndiye msanii ambaye wanamsikiliza kwa sasa mara kwa mara. Sikia hiki ambacho The Game anakizungumzia juu ya comparison ya mashabiki ambao wanaifanya kumhusu Young Boy na Tupac.
NBA YoungBoy will be Tupac of this generation. So sometimes when you see a 18-year-old kid say NBA YoungBoy is better than Tupac, it's not because he actually is, or Tupac is better than NBA YoungBoy, NBA YoungBoy is better than Tupac. It's just the Michael Jordan, Kobe Bryant, LeBron thing. It's just like different eras of greatness. You should just appreciate him now, because an 18-year-old cannot appreciate or relate to Tupac because they weren't even alive. Tupac has been dead for 26 years. So an 18-year-old kid wasn't even born for another 6 years after he died. So why would you expect him to relate to Tupac over NBA YoungBoy, somebody who is just a few years older than him, who he listens to every day, who's probably living the same type of lifestyle, that he's living?